Ya, naitwa Moses William, msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Yes, maandalizi yanaendelea kama ambavyo unayaona hapa. Mara baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, mwalimu alitoa mapumziko ya siku 2. Baada ya hapo amerudi kiwanjani tena kuendelea na mazoezi kuangalia nini ambacho kipo. Mara baada ya changamoto kadhaa ikiwemo kutokupata bao kwenye michezo miwili, tayari mwalimu amefanyia kazi, na ukijaribu kutizama hapa hata training na session ambazo zinaendelea hapa, kwa kiasi kikubwa focus ni hiyo, kuhakikisha mpira unaingia kwenye kamba. Kuna watu wameanza kuwa wanyonge, kuna watu wameanza kutufikiria vibaya, kuna watu ni kama wanaogopa, lakini niwaambie kabisa sisi kama club hatufikiriwa unyonge, hatuwazi chochote, bado tunaamini klabu yetu ni bora, wachezaji wetu ni wazuri, wana kila kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwa ajili ya kuifanya klabu yetu itoke hapa ilipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Naamini na ninawaambia hatujaanza vizuri kwa maana hatujapata alama tatu kwenye mchezo hata mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye michezo ambayo inafuata kwa namna ambavyo timu naiona na kila kitu, basi mambo yataenda vizuri. Hii sio timu ya kuikatia tamaa, hii sio timu ya kuisema vibaya. Michezo bado ipo mingi, ndio kwanza michezo miwili. Furaha, kile ambacho wanakitamani kwa upande wa klabu yetu kitatimia na maisha yataenda. Mimi kila siku wanasema siku zote uelekeo ni bora kuliko kasi. Kwa hiyo sisi tunaamini uelekeo wetu haujapotea, bado tuko nao. Kwa hiyo bila kujali kasi ipi tunaenda nayo, lakini kama uelekeo wetu bado tuko sawa sawa kwa maana malengo yetu, basi sisi hatuna hofu. Ndio maana unaona tuna furaha, management wanaamini, technical staff wanaamini, mwalimu wanaamini. Kwa hiyo malengo yetu yapo na yanaendelea kuwepo.
Sawa, pengine ni neno lipi sasa la kuambia mashabiki wa Pamba Jiji Football Club?
Mashabiki wa Pamba Jiji nawaambia kabisa, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuwasupport hao wachezaji, ni kulisupport benchi la ufundi na kusupport uongozi. Uongozi umefanya kila kitu kuhakikisha wanasajili vizuri, technical staff wanafanya kila kitu kuhakikisha furaha ndani ya kiwanja inapatikana. Wao basi kwa nafasi yao, na wao tunapaswa kuungana kwa pamoja, tuzungumze lugha moja, tutafikia malengo. Sio muda wa kuanza kunyoshana kidole, sio muda wa kuanza mtu kusema ningefanya hivyo wangefanya vile. Tuendelee kuwa wamoja, tuwasupport hao wachezaji. Mimi nakuambia tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji bora kabisa, na ndio maana mpaka mwalimu wa timu ya taifa jicho ametupia huku, amemuona Yona Amos, na wako wachezaji wengi ambao wana deserve kwenda kwenye national team. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, watu wasio wanyonge, wachezaji wapo, timu ipo, kinachopelea pekee ni hizo alama tatu na goli kuingia kwenye nyavu. Mimi naamini kwa namna ambavyo mambo yanaendelea, furaha na upendo utakuja. Wasikate tamaa, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja. Hii Pamba Jiji sio ya leo, sio ya kesho, bado ipo sana.
Sawa, morali kwa wachezaji iko vipi?
Ukiangalia mazoezini tangu umefika, unaona kabisa wachezaji wanakuambia sura zao kwamba kuna jambo tunataka tufanye. Wako motivated, unaona wanacheka, wanataniana, wanasikiliza kila ambacho mwalimu anakifanya, na ukianza kuangalia hata namna ambavyo mwalimu akitoa zoezi, response yao inakuonyesha kabisa hawa ni watu ambao kuna jambo ambalo wanalihitaji. Iko faraja ambayo wanataka wawape wanapamba. Kwa hiyo ndio maana nikasema watu wawaamini hao wachezaji, waamini wana uwezo mkubwa, waamini wanafundishika na waamini watafanya kile ambacho wanakitaka na wanakitamani. Hapa timu ya mpira ipo na furaha itakuja muda sio mrefu.
Sawa. Pengine malengo ambayo Pamba Jiji Football Club imejiwekea kwa msimu huu, ikiwa ni kwa mara ya kwanza inarejea kwenye ligi kuu soka baada ya muda mrefu, unadhani ni kwa asilimia ngapi, nini kifanyike ili aweze kukamilika?
Malengo yetu yatatimia msimu huu kwa management, mashabiki, technical staff na players kuzungumza lugha moja. Hao watu wote ambao nimewataja tukizungumza lugha moja, malengo yetu ambayo tumejiwekea yatatimia. Ikitokea mtu mmoja kati ya hao akawa hana imani na kile ambacho sisi tunakizungumza, basi hatutoweza kufanikiwa. Naamini kwa ukubwa na umoja na upendo wa timu yetu, naamini hayo ambayo nimetoka kuyazungumza yatatimia. Kwa hiyo malengo yetu sisi yalikuwa na yanaendelea kubakia vile vile kwamba kila mchezo ambao tunaenda kucheza tunapaswa kuchukua alama tatu. Kwenye michezo miwili ambayo imepita hatukuweza kufanikiwa hilo, lakini naamini kwenye michezo ambayo inafuata kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Sawa. Kwa kumaliza, mambo ni mengi ya kuweza kuzungumza semaji.
Usiseme, unajua ukisema usiishie tu semaji. Semaji kila mtu anajiita. Kuna watu wengine wako hizo timu nyingine na wenyewe semaji. Yaani kuna utofauti wa wasemaji alafu mimi ni semaji la boli.
Semaji la boli.
Kuna usije ukanichanganya na watu wengine. Yaani wasemaji wako wengi. Kuna timu 15 kwa wasemaji wapo alafu kuna mimi, ni vitu vile ambavyo ni tofauti.
Sawa sawa. Semaji la boli Moses William. Ili swali hata mtazamaji anayetazama sasa hivi angependa kupata majibu. Unajua miongoni mwa timu za ligi kuu ambazo zina jezi nzuri ambazo tunasema ni mtoko ni Pamba Jiji Football Club. Pengine labda jezi mpya zitatangazwa lini? Kwa sababu kama zimetangazwa ni wapi zinapatikana au utaratibu upo vipi ili tuweze kujibu haya maswali?
Ya kimsingi saizi focus yetu ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars tarehe 15. Ili swali ambalo umeniuliza siwezi kulikwepa na linaulizwa na watu wanauliza sio kwa kukomoa, wanauliza kwa mapenzi mema na kutokana na ukubwa wa timu yetu na vile ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye misimu kadhaa. Niwaambie tu swala la jezi ni ukweli, wala hatuhitaji kuficha ficha, bado jezi hazijafika, lakini management wanaendelea kufanya kila ambalo wanaliweza ili jezi ziweze kufika. Kwa hiyo jezi zikifika nadhani muda tutawaambia zinapatikana wapi, zinakuwa shilingi ngapi, zinapatikana. Kwa hiyo utaratibu unaendelea na kila kitu kitakuwa kiko wazi.
Sawa sawa.
Watu wawe na subira tu, wawe na subira, waendelee kuisupport team, jezi zitafika na wataziona.
Neno la mwisho kuambia mashabiki kuelekea mchezo wa tarehe 15.
Narudia tena, na timu nzuri na wachezaji wazuri na technical staff bora, watu waendelee kuiunga mkono hii timu. Mengi mazuri yanakuja.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana Poa poa.
Pamoja.